Karibu katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Alhamisi tarehe 19 mwezi wa 4 2018. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Zanzibar Leo likipambwa na habari kubwa hii inasema wafungwa ziara ya jaji mkuu Pemba, wafungwa wachongea mahakimu majaji. Na habari nyingine inasema mitaro ya ZUSP yamaliza mafuriko. Na habari nyingine inasema RC atoa tathmini athari za mvua. Sherehe za Muungano kufanyika Dodoma. Na habari nyingine nasema kilo 577 za nyama pori zateketezwa. Gazeti jingine, gazeti la Rai likipambwa na habari kubwa kabisa nasema ripoti ya CAG kaa la moto, wakati serikali ikijipanga kujibu ziliko shilingi 1.5 trilioni, madudu ya bainika mashirika matano. Na habari nyingine nasema bandari bubu hatari kwa Tanzania ya viwanda. Na habari nyingine nasema Kwezi mwanamke aliyetikisa taswira ya Jacob Zuma. Na habari nyingine nasema moto mpya wa kisiasa wa waka. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu lenyewe linasema hoja za CAG mwiba kila kona, CCM yataka Zitto akamatwe baada ya kuhoji zilipo trilioni 1.5. Na habari nyingine nasema mbunge asema wanafunzi wanafundishwa bila mitaala. Jaji Damian Lubuva asema tume ya uchaguzi ya taifa iko huru. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa nasema kimenuka Chadema. Kimenuka Chadema, bilioni 7 za ruzuku alizotafuna Mbowe na wapambe wake sasa kumtokea puani. Wanachama viongozi mikoa 16 wajipanga kuwawajibisha kwa kuwaibia fedha zao. Waanza kuhamasisha kuitisha vikao vya kikatiba ili kumtumbua mwenyekiti wao. Sasa ni mwaka wa 14 mfululizo Mbowe anajilipa fedha za ruzuku za chama na mke wake, shemeji zake na wapambe wake. Hiyo ni habari inasema kimenuka Chadema. Na habari nyingine inasema Profesa Kabudi atoa darasa la sheria bungeni. Ainisha vipaumbele 11 vya wizara yake mwaka huu. Atamba kuhakikisha sheria za nchi zinakwenda na wakati na zinaakisi sera na vipaumbele vya serikali. Aeleza kuwa hadi kufikia Machi 2018 jumla ya mashauri ya jinai 17339 yalifunguliwa, yamo yanayohusu wanyamapori, dawa za kulevya, uhujumu uchumi, rushwa na mauaji. Na habari nyingine katika gazeti nasema trilioni 1.5 ni ufisadi hewa, asema David Kafulila. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa nasema Zitto Polepole wavaana ripoti ya CAG. Polepole ataka Zitto akamatwe kwa kupotosha takwimu, amjibu yupo tayari. Na habari nyingine nasema askari aliyerusha risasi Tanga alijiua mwenyewe. Hiyo ni uchunguzi unaonyesha hivyo. Na habari nyingine nasema kamati ya bunge yataka uchunguzi wa uvunjifu haki za binadamu. Majaribio matumizi ya gesi ya shilingi 8,000 yaanza. Katika michezo, Yanga yavuna mamilioni kafu. Na habari nyingine nasema waathirika mafuriko msirejee mabondeni. Achunwa ngozi ya uume, wachunaji watoweka nayo. Hili gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine nasema rais wa TLS Fatuma Karume alia na mishahara ya majaji. Profesa Kabudi asema kampeni ya Makonda ilipaswa kuwa faragha. Na gazeti Nipashe inapambwa na habari kubwa nasema Makonda amweka ndani aliyedai mwanawe Lowassa, mwenyewe akiwa matibabu Ujerumani, kufika kwa mkuu wa mkoa akirudi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema wito wa wawekezaji Ufaransa waone Tanzania ni kitovu. Na habari nyingine nasema masharti ya ajira zikitoka polisi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Muhimbili kupandikiza figo watano kila mwezi. Hii ni habari njema kabisa kwa Tanzania, badala ya kusafiri kwenda India na nchi zingine kupoteza mabilioni ya fedha, sasa zoezi hilo kufanyika Tanzania tena katika hospitali yetu ya Muhimbili. Katika upande wa michezo, Yanga ya lamba milioni 600. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema aliyejiita mtoto wa Lowassa mbaroni. Waziri Kabudi akosoa kampeni ya wanawake waliotelekezwa. Na habari nyingine nasema Zitto aivuruga CCM. Azam yanunua harusi ya Alikiba milioni 150, maandalizi yake kufuru. Inafungwa leo Mombasa. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na habari nyingine nasema Fatuma Karume ashukia serikali, ripoti ya CAG moto. Yanga milioni 600. Katika upande wa michezo, gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa nasema bilioni 333, bilioni 33 zatumika kuwalipa walimu 86,234. CCM yazitaka mamlaka kumchukulia hatua Zitto.
Na habari nyingine, serikali yasimamisha kazi mawakili 6. Bilioni 33 zatumika kuwalipa walimu 86,234. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na habari kitaifa inasema waziri asikitishwa walimu kuficha vitabu. Na kimataifa mama yake Bush afariki dunia. Katika upande wa michezo, Yanga kweli kimataifa. Na habari nyingine inasema JPM aipongeza taasisi ya moyo ya JK. Habari gazeti Habari Leo lenyewe inapamba na habari kubwa inasema taasisi ya Kikwete imeokoa mabilioni, asema JPM. Mawaziri wazidi kuunguruma ripoti ya CAG. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Wafaransa wavutiwa amani ya Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema waliotiwa hatiani wataifishwa mali za bilioni 6. Ya kina nani waliotiwa hatiani? Basi nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema rais ateua wajumbe wa tume ya madini. Katika upande wa michezo wa kimataifa kama kawa, habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo ambalo ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 19 mwezi wa 4 2018. Basi endelea kuwa nasi kwa habari mbalimbali za michezo, siasa, burudani na magazeti kila siku. Usisahau kusubscribe na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya. Asante sana.